Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, mazungumzo yangu ya leo
Bado tunashika kidogo.
nazungumza kwa ufupi tu kulingana na hali yangu, lakini nilikuwa nina haja hasa nizungumze mada hii ambayo aliyoiongea Sheikh Msafiri. Nataka niipanue nizungumze nini mzazi, nini mzazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tarku duai lilwalidaini yanqati'u anhu rizq, kwamba kuacha kuwaombea dua wazazi wawili, yule mtoto ambaye aliyeacha kuwaombea wazazi wawili, ima wamekufa au wako hai, kunamsababishia yeye riziki yake kukatika. Unaweza ukajiona unafanya pirika, unakwenda huku na kule, kumbe tatizo haufanikiwi katika maisha yako ni wazazi. Na ndiyo maana Mtume akasema, man faddala zawjatahu ala ummihi fa alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in lan tuqbala minhu sarfun wala adlu, kwamba yoyote atakayemfanya bora zaidi mke wake, yani mke wake akamfanya ni bora zaidi kulikoni mama yake, mtu huyo laana ya Mwenyezi Mungu itamthibitikia. Na wanawachuoni wengine wanasema kuwa hata yule anayejikwaa akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ile laana inamfikia. Lakini Mtume akasema haikubaliki kwake sala ya suna wala sala ya fardhi, yaani ibada yoyote ile ya fardhi akiifanya haikubaliki, maadamu yeye amemfadhilisha sana mke wake. Na hili lipo, wazazi wetu wamefikia mahala wakati ule huo unaumwa, anatoa makamasi yako kwa mdomo wake. Wakati ule wewe umeshindwa kupumua, anavuta makamasi yako kwa mdomo wake, lakini wewe huwezi. Unaloweza ni kwa mke wako. Mke wako unaweza kumvuta makamasi yake kwa kutumia mdomo wako bila mushkila wowote. Na ndiyo maana Mtume akasema kuwa du'a alwalid liwaladihi kaduai nabii fi bani Israil, kwamba dua ya mzazi kumwombea mtoto wake, basi dua ile ni sawasawa na dua ambazo walizokuwa wakiziomba mitume katika Bani Israil. Yaani mama dua yake na dua ya Mtume Musa na dua ya Mtume Isa ni sawa sawa. Sasa wanawachuoni wanasema yule ambaye atakayefunga safari akaenda kwa mzazi wake, thawabu anazozipata anaandikiwa amekwenda hija ndogo.
Sala ala nabi.
Sasa ndugu yangu hapa, mwanasheria wangu, ni kuwa amekuja kuhiji.
Sala ala nabi.
Amekuja kuhiji kwa nani? Kwa mzazi wake. Kwa hiyo yeye ni lazima ajitahidi kabla hajaondoka, hajaenda Dar es Salaam, akabusu utosi wa mama yake, aende aubusu, halafu apige magoti amwambie mama, naomba uniombee dua.
Kwa lugha yoyote. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lecture.